Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Karibuni ndugu wapendwa katika Kristo katika adhimisho la misa takatifu, ambapo leo hii Wakafa. Ukawa hasira kuu juu ya Israeli. Neno la Bwana. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki waiachao sheria yako. Kamba za wasio haki zimenifunga, Nini maana ya kuwa Mkatoliki, na kwa sababu hiyo niishi kwa mtindo gani kama Mkatoliki. Na hii inatia moyo na inafurahisha. Na ndio maana hatuna budi kujipongeza sisi wenyewe na hatuna budi kumpongeza Baba Paroko aliyekuwa na wazo hili kutufanya sisi tutambue ni nani. Sasa kama hujitambui, unaweza ukawa ni ganda fulani au Hujisikii tena nyumbani wewe kwamba Ukatoliki wako ni wa damu, na kwa sababu hiyo mimi ni jasiri nitetee imani yangu kama ninavyoishi imani yangu, na niishuhudie imani yangu kwa maneno na matendo na maisha yangu kwa ujumla. Sala zangu, imani yangu, matendo yangu viende pamoja kama wanakwaya wanavyoimba. Wangeimba kila mtu anavyopenda, tunasema chura, hao wanaimba chura, kila mtu ana sauti yake, lakini kuna mpangilio ambao unaleta ladha ya muziki. Na vile vile kwa huyu Mkristo, sala zake, imani yake na matendo yake lazima viendane. Hayo yote matatu lazima yaende pamoja, na yakienda pamoja ni jasiri huyu. Angalia huyu kipofu ana wapinzani, toka hapa, unatupigia kelele, sisi tunapita hapa. Lakini angalia anavyozidisha sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Mpaka Yesu anasikia. Sisi tunakata tamaa. Na katika ulimwengu ndio maana katika ulimwengu huu ndio maana tunachotwa kirahisi. Tunachotwa na matokeo yake hata kule tunakoenda tupate tunachotafuta. Tunafikiria hivi. Tunachotwa kirahisi. Lakini huyu jamaa alisimamia imani yake. Mwana wa Daudi huyu ndio nataka aweze kusaidia. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wewe unatupigia kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini wewe sasa, wewe Mkatoliki wewe angalia unasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe angalia unamwabudu Maria ambaye ni bahasha. Wewe angalia msalaba. Wewe angalia hivi, na wewe unasema lakini ule udhaifu. Ni udhaifu wa hali ya juu. Nimepata kipaimara, nimebatizwa, nimepata kipaimara, pata mafundisho kwamba wewe ni askari. Askari gani huyu ambaye anaenda vitani hana silaha? Hana silaha. Akiambiwa anatetemeka. Na matokeo yake nasafiri, nimeshikilia chakula changu, nimeshika natembea, naogopa kusali kwa sababu watasema angalia huyu. Naangalia huku, naangalia, naona hao wote hao. Kwa hiyo nasali kimoyomoyo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katoliki gani huyu? Ambapo yule ambaye anaitambua vizuri imani yake, yule ambaye anaelewa ni nani na anamfahamu Mungu wake, atasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nibariki Mungu wangu mimi na chakula changu ninachokwenda kula. Atavaa rozari yake. Akiona kwamba gari linaenda wapi na wapi, atashika rozari anasali. Sasa sisi imefika wakati imani imekuwa siasa, matangazo ya kampeni, kwetu kuzuri kuliko kwenu. Na wewe unaenda huko ambako unafikiri kuzuri, au nitumie sauti hii ndio itanivuta, nitamvuta Mungu ndani. Hamna. Ndio maana Mtakatifu Agustino aliombewa sana na mama yake. Wakati anaombewa na mama yake, alitafuta ukweli huko nje. Anakiri katika kitabu chake cha Maungamo, anakiri kwa kusema, nimechelewa kukufahamu e uzuri uliye wa kale na uliye wa sasa. Nilienda kwenye viumbe nikafikiri kwamba kule ndiko nakopatikana, lakini sikukuona. Nilipoingia ndani mwangu, humo nimekutana na wewe, nikakutambua wewe. Kwa hiyo anasema nimechelewa kukufahamu. Na ndio maana anawahamasisha watu wote wale wanaomtafuta Mungu wasiende kwa nabii, wasiende kwa Kuona. Macho ni taa ya mwili, na vile vile rohoni kuna macho hayo ambayo sasa ni taa ya imani yako wewe, ya kuona matakatifu, ya kumuona Mungu katika maisha yako, ya kumuona Mungu katika wenzako. Na huyu anasema nipate kuona. Hili ni sala yake ya pili kwa Yesu, nipate kuona. Na Yesu anathamini imani hii. Haya, wewe sasa unachotaka, imani yako imekuponya. Kwa tunaona vile vile sasa imani inakuponya wewe. Imani kwa nani? Hili ni tatizo na linafanya tuhangaike zaidi, na bado ndio maana narejea katika katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kwa nini tumeumbwa? Ili tumjue Mungu. Na ili tumjue Mungu tunahitaji kusoma. Siku hizi hata katika malezi kwa watoto wetu hatuna muda. Hili ni tatizo. Kila mtu anamlaumu mwenzake. Hili ni tatizo. Hatuna muda wa familia. Wakati mwingine unawauliza watoto, watoto mnasoma Biblia na wazazi wenu? Mna muda wa kutafakari neno la Mungu na wazazi wenu? Mwanzoni wanaogopa wazazi, Nasema wazazi wasije wakawapiga, watakuwa wanatushitaki wewe. Lakini mwisho wakati nasema ukisema kwamba tunasoma nao, ukishikwa swali nitakuuliza mzazi wako, utanitajia nani baba yako na yupi mama yako? Alafu nitakuuliza swali hili. Wanaogopa tena. Hatusomi nao. Hatuna muda huu. Hili ni tatizo. Malezi ambayo tunayafanya leo hii, anayefanya ni msichana wa nyumbani. Na msichana wa nyumbani tunamdharau. Hatumpi hata mshahara wake. Alafu matokeo yake ni nini sasa? Wazazi tunawaona ni wazazi wa mwendo kasi. Tukiangalia watoto, watoto ni wa mwendo kasi. Tunatengeneza nini? Ukristo gani? Ukiangalia wana Kilongawima, kanisa zuri hili tumelijenga sisi kwa sadaka zetu, lakini kama hatujarithisha vizuri imani yetu kwa kizazi kinachokuja, nani atasali huko? Kesho wote tuna ni hapo tu, wengine mnaenda kwa mguu. Tena ndivyo wa ajabu, unaoenda kukanyaga hivi. Naangalia hivi paroko ameniona, hivi profesa wa Kilongawima ameniona. Nimesahau kwamba hivi Mungu anakuona, yani unaenda kukanyaga kodi ya hiyo yako wewe na kupasua miguu yako, alafu unarudi nyumbani.
Shirika tunaweza tukawa hivi, kila mmoja na wazo lake. Mwingine anawaza kutoka hapa wakimbie mpaka Kariakoo akachukue sijui nini, wengine wanawaza kitimoto, wengine wanawaza sijui kitu gani, wengine wana simu zao humo zinawatekenya, wengine hawajui nafasi yao katika misa hii. Hatuko washirika. Wengine wanakuwa kwenye mstari wa kuja kukomunika, hawaelewi hata wanakomunika nini. Mwili wa Kristo anasema tu amina, na ndio maana wengine wanajisahau, wanasema milele na milele, hata elewe hajui, aitike tu. Kama kweli una hiyo imani. Sasa naenda kumpokea Yesu huyu, anakuja kwangu kwa imani yote, kama huyu kipofu. Kwa nini nisipone? Ndio maana mnajiuliza huko mnakoendaenda huko, wakikwambia tu kwamba, wakikushitua tu hii unaanguka. Na wanaoanguka na kina mama, hivi wakina mama, hivi kwamba nyinyi ndio mapepo yanawapenda sana, ndio maana mnaanguka. Kwa nini wanaume hawaanguki? Tunajisahau, nafikiri kwamba pepo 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 hiyo. Tunaelemewa na mizigo mingi hiyo, hatujui tutue wapi, na ndio maana tunafuatafuata tu upepo, tunaenda kokote kule. Na kwa sababu hiyo mafundisho haya yatusaidie kutambua ukatoliki wetu. Mafundisho haya yatusaidie tuzame zaidi katika imani yetu, tuzame zaidi katika maadhimisho yetu, tutambue ukuu wa kanisa Katoliki. Na ndio maana kila mara tunasali na sadiki. Sasa nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Nawaambieni wale ambao walifika maeneo ya Mbeya, Mbeya saa hivi sasa kuna mkoa mpya unaitwa Songwe. Pale wataweza kuona. Hata mimi mwenyewe nimekuwa Mkatoliki nikiwa mtu mzima. Nimefuata mafundisho ya katekumeni. Nikafuata mafundisho hayo ya katekumeni, nikabatizwa, nikaitika mimi, sio baba yangu wala mama yangu. Namkataa shetani, namkataa. Mimi nikasema. Mimi mwenyewe nikachagua nataka niwe Mkatoliki. Na nikaangalia kanisa Katoliki lilivyo. Sijawahi kuona kanisa lingine kama kanisa Katoliki. Na kukaa katika kanisa Katoliki najisikia nyumbani sana. Na washangaa wanaotangatanga, si kwa sababu wamezaliwa wamebatizwa huko ndio maana waelewi. Ambao leo yuko hapa, kesho yuko hapa. Kumbukeni kwamba kutangatanga huko mwisho wa wakati tunamuona mtu ananing'inia, amekata tamaa, anajining'iniza, anasema hata vyote hivi. Kwa sababu utatoka huku utaenda huku. Ukienda huku unaishia kwa mganga wa kienyeji. Ukiishia kwa mganga wa kienyeji unaona kwamba hujapata, mwisho sina maana dunia hii, unajitundika. Na ndio maana ukiangalia katika ulimwengu wa leo hata ushirikina umepamba moto. Unaweza kusema mbona watu saizi ni wasomi sana? Sasa na usomi wao sasa utakuta ushirikina huu unatoka wapi? Ungeweza kuuliza, unaweza kushangaa watu wamevaa misuti hiyo, kinachowakomandi kijamaa kile kimevaa hovyo hovyo tu huko porini. Lengo tu nipate sijui, nipate nini, nipate magari, nipate nini. Mahangaiko hiyo. Mahangaiko yanatutesa. Uhaba wa imani unatutesa na unatuhangaisha. Kwa sababu hii, huyu anatukumbusha sana kipofu huyu. Kwanza sala yake ya kwanza na upinzani wake, pate kuona. Pili, unataka nini wewe, nikufanyie nini? Pate kuona. Kwanza, mwana wa Daudi, nihurumie, unirehemu, nipate kuona, ili niyafanye mapenzi ya Mungu, niishi inavyonipasa, nikatoe huduma, utume wangu huku na huku, nikahudumie familia yangu inavyopasa, Malezi ya kiroho si mazuri. Leo hii hata watoto wakisema kwamba nataka kuwa padri, hapana, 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 hapana. Nini? Unataka kuwa sister? Hapana, hapana, hapana. Kwa nini? Tunahitaji mapadri, tunahitaji masista, tunahitaji watawa katika dunia ya leo hii. Tuwalee watoto watambue miito yao na wakuwe katika imani hizo. Tunaenda kwenye jumuiya, tunawacha tu, wewe lala kwanza. Nimechoka sana mwanangu, nimechoka wiki nzima. Saa hizi ni Jumamosi, lala, mimi nitakukuta. Kosa kubwa. Unampa mtoto wako Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu Francisco, askofu wetu mkuu Leonardus Ruwa'ichi, askofu wasaidizi Henry Mchamungu na Askofu Stephen Musomba na maklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenyewe mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, shuhuda wa kweli, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Sare za waumini ambazo zimetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki, kesho asubuhi zitakuwa kwenye duka hapo linaloangalia na geti ya kanisa. Bei ya rejareja shilingi 30,000. Wanaohitaji kesho asubuhi kaulizie pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumpigie makofi askofu wetu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunakushukuru sana baba kwa kutuongoza kwa misa na kwa neno, na nichukue nafasi hii kuwashukuru mapadri. Tunaye padri wetu ambaye anatutangulia kwa kupandishwa, Father Martin Dominic, paroko wa Bikira Maria mama wa kanisa. Alafu yupo ndugu yetu, simama, huyu ni mtoto mzaliwa wa hapa, Padri Menlas. Pigeni makofi. Na tunaye Padri Kakwere Cosmas, padri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, paroko msaidizi Kibaha na mzaliwa wa parokia Tegeta. Baba Askofu, mara baada ya misa hii nitaomba ukutane na wale wanakamati wetu wa protocol, kamati ya ujenzi, ukutane naye pale. Na wakati huo viongozi wa kwaya, kama hata kuwepo mmoja, wale mureplace muwe watano kwa ajili ya kutusaidia kupanga viti. Nafikiri mnanielewa. Tutakuwa na watawa pale, kuna masista pale, napenda niwatambulishe. Nianze na Sister Sara. Sister Sara huyo ni sister daktari msimamizi wa hospitali ya Rugambwa kule Ukonga. Kwa hiyo ukipata homa wahi kwake. Baba Askofu, naomba niwakaribie vizuri. Kisha baada ya hapo nisikosee majina. Naomba usimame utaje jina lako.
Naitwa Sister Florida Deogratias wa shirika la Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu wa Bukoba, dada yake na Sister Sara.
Dada.
Naitwa Sister Maria Teresia Msuya, msaidizi na mzazi.
Ya.
Naitwa Sister Agripina Kanani, shirika la Mtakatifu Lucia Mtoto Yesu, nafanya kazi katika hospitali ya Kawe Rugambwa.
Kwa majina naitwa Sister Maria Hildegard Martin Mkandala, dada yake na Father Mkandala.
Ulikuwa ulisahau jina. Basi na baada ya hapo wale ambao ni wenyeji wetu kamati tendaji, naomba muwepo. Lakini pia Baba Askofu, nichukue nafasi hii kuwashukuru waumini nyote kwa kuweza kufanikisha zoezi hili. Siku 15 sio mchezo, ni nyingi kweli kweli, na hasa kwa kitu hiki cha kuja kusikiliza, kuja kusikiliza, kuja kusikiliza. Najua mmepata kusikia kutoka kwa midomo tofauti tofauti, lafudhi tofauti tofauti, vipaji tofauti tofauti. Sasa vipaji hivyo vitaendelea kwenye group la WhatsApp, na wale walimu wetu wamekubaliana na sisi kwamba wako tayari kuendelea kufafanua kwa kila mtakachouliza. Na wakati huo huo Radio Maria wametuandalia flash za mafundisho yote tangu mwanzo mpaka baada ya mahubiri ya baba hapa, na hizo flash zitapatikana hapa, na watakaozihitaji watuandikishie tu majina ofisini, alafu tuweze kuzisambaza. Lakini kwa ufupi, ninawashukuruni mno kwa sababu zoezi hili lilikuwa ni muhimu na ninyi wenyewe mmeona, na leo hii limeweza kudhihirika baada ya Father Ligogo kufika na kuwa na muda mfupi alipotusimulia na kutufundisha juu ya maamuma. Wanaoweza kucheka maamuma ni waliokuwepo, lakini Mke katika namba kubwa, kwa sababu kuna mambo mengi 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 mno ambayo Wakristo tunayarukia bila kuyafahamu. Mojawapo ni hili: akikudanganya yule anayejiita aka mchumba Muislamu akasema yeye yuko tayari kufunga ndoa ya kanisa Katoliki, ukafunga naye ndoa kule kwa wenzako Waislamu, hiyo ndoa waitambui, na atabaki kutumia haki za kule za Kiislamu, na wewe hutapata chochote. Utazaa watoto tu na hutapata haki yoyote ya urithi. Unasikia hapo kasheshe inapoanzia? Na atakuongezea mke mwingine kwa sababu yeye sio Mkristo. Na nyinyi mnajua kasheshe ya kuwa mke wa pili na watatu na wanne. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tumemuomba atarudi, wala sisi kama tendaji kuplani lini ili tuweze kukutana naye na kupanga naye na tuweze kupata elimu yake. Tunakushukuru sana Baba Askofu, tunaomba tumalize kwa baraka. Tuombe kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, na kupongeza, hongera sana kwa wazo hili ambalo nadhani litakuwa ni nzuri kabisa kwa parokia zingine vile vile. Sasa tunaona wimbi hili la mahangaiko ya Wakristo wetu ni kubwa kiasi kwamba sasa wale jamaa huko unajua wanajenga kanisa fulani humu pembeni, Ni kama kwamba kanisa Katoliki ni shamba la bibi, sio shamba la bibi. Kwamba wakitikisa tu tayari umeenda. Kama embe ambalo limeiva tayari linadondoka. Sio vizuri. Lakini kwa namna pekee ni washukuru vile vile vyombo vyetu vya uinjilishaji vya Kanisa Katoliki. Kuna Tumaini Media hapa, sio? Wapo Tumaini Media wapo? Leo hawajafika, lakini walau siku ya kwanza niliwasikia, niliwaona, na tuna Radio Maria. Na Baba Paroko amesema kwamba mmewaandalia hizo flash, na amesema kwamba mnaandaa group la ninyi mliofanya hiyo semina. Hayo mafundisho muhimu sana kwenu. Lakini vile vile muendelee, labda kama una swali lingine vile vile hata Radio Maria wana kipindi cha maswali vile vile. Kwa hiyo vile vile tusikilize Radio Maria. Wanasema Radio Maria nini? Na Radio Tumaini ni nini? Radio Tumaini tunasemaje? Jirani. Kwa hiyo sikilizeni redio ya ujirani hiyo na sauti ya Kristo nyumbani mwako. Sikilizeni hiyo. Na kuna gazeti la Tumaini nalo linakuja huku, msilidharau, someni makala hizi, zinajenga maisha yetu ya kiroho kuliko kusoma magazeti ya udaku pale yatawapoteza bure, si sani si nani sijui nini na nini huko, sio walimkuta nani akiwa anatembea huko mitaani, si wapi, haitawasaidia popote. Someni Tumaini, someni Kiongozi, sikiliza Radio Maria, sikiliza Radio Tumaini, angalia TV Tumaini, itawasaidia kukuza imani yenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana vyombo ninyi. Sijui kama una neno moja tu. Samahani baba paroko, kama una neno moja, kwa sababu mmesafiri nao hawa watu hawa.
Tumsifu Yesu Kristu. Basi taifa la Mungu, tunamshukuru Mungu kwa siku hizi 15. Nilikuwa namdokeza hapa Baba Askofu ya kwamba pia amewasahau Jugo Media ambao pia tulikuwa nao hapa kwa siku 15. Nafikiri hili Baba Paroko anaweza kulikiri wazi sana. Kabla hujaisubiria flash inayokuja, siku ya kwanza mpaka ya 15 iko tayari mtandaoni. Kwa hiyo ni wewe tu kwenda kuendelea kuitafuta na kuisikiliza kila siku. Lakini kwa pamoja basi tunapovishukuru vyombo hivi vya uinjilishaji, neno moja ni kwamba tuendelee kutumika na kuendelea kuvitumikia hivi Vyombo viendeleze uinjilishaji huu. Maana yangu ni kwamba tuendelee kuviwezesha vyombo hivi ili uinjilishaji uendelee kukolea zaidi. Huko mitandaoni na huko kwenye habari za duniani ndiko ambako watu wengi wamejaa hivi sasa, nao wanatamani watu ambao wanaweza wakawachota wakawafanya wawe pamoja nasi. Hivyo basi mimi niwakaribishe ninyi nyote kuwa wamisionari kuwezesha Radio Maria Tanzania na vyombo vyote vya uinjilishaji hapa Tanzania. Kwa neno moja la mwisho tu ni kuambia kwamba wale wamisionari wetu wenye rangi hii hapa ambao tunaiona, Baba Askofu, walikwisha ondoka na kusema bye bye, kwa heri. Kwa hivyo sisi wamisionari tuliobaki wa rangi hii hapa hivi sasa ndio tudumu katika umisionari na yote yetu itende kazi ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Basi wana Kilongawima, niwatakie kila la heri na nawapongeza kwa uvumilivu wenu na kwa ujasiri katika kutetea imani yenu na kuilinda. Itetee vizuri. Yaani unapoenda pale usifiche fiche, jitambulishe, mimi Mkatoliki. Wewe ni nani? Wewe tamka, mimi Mkatoliki mimi. Na fundisheni watoto wenu hao wa kike, msije mkajidanganya mkasema kwamba watu wanasema Mungu ni yule yule mmoja tu. Lakini lazima swali la pili lije, kama Mungu ni mmoja, kwa nini wengine wanaitwa hivi na wengine wanaitwa hivi? Wewe kujiuliza. Na wadada ninyi, msije mkafikiri kwamba kila mtu anaweza kuwa mchumba. Mchumba ni neno takatifu, eh? Si kila mmoja anaweza kaitwa mchumba. Kwa sababu angalieni sana. Unapoingia sehemu, angalia ninaweza. Huyu najua historia yake. Huyu nafahamu imani yake. Ninaiweza. Na nyinyi wazazi msiangalie tu hela. Nataka kudrive. Wakati fulani hujaitamka hata siku moja neno la Kiingereza ndio siku hiyo naitamka. Nataka uwe na drive. Kwa tafuta mtu ambaye atakupa gari la kudrive, we utapotea. Mwisho utashangaa unakimbilia kwenye bahari, tena bahari iko karibu tu hapo. Unaenda kuzama kule. Kwa nini? Yamekushinda. Na kwa sababu hiyo haraka haraka ya maisha si nzuri. Kaa, tafakari, ongea na Mungu wako. Ishi kwa maadili mema. La sivyo utadanganyika. Wewe watu wanadanganyika eti umeweka nani pochi lako ile, haya pesa za kisulisuli, upepo wa kisulisuli nawaletea. Nani atakupa hizo? Uvivu, hakuna mtu wa uvivu. Fanya kazi. Haya nataka niwaombee mpate waume kwa upepo wa kisulisuli. Utampata wapi? Matokeo utapotea. Fikiria vizuri na muombe Mungu, tafakari ili uweze kuishi maisha halisia. Usiishi kwenye baramwezi. Kanyaga na miguu yako miwili hapa duniani, ndio utayaweza maisha. Nawatakia yote mema. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda katika parokia yenu pamoja na paroko wenu na mapadre wote. Nawashukuru sana mapadre. Kaka yetu Padre Martin ni kaka yetu huyo, alikuwa dekano wangu tukiwa kule Kibaha kule. Tulikuwa kwenye kamati ya amani, kamati ya huko na paroko wenu na mapadre wote. Asanteni sana jamani kwa kuwapa sapoti watoto wa Mungu hawa. Kila la heri na Mungu aendelee kutulinda. Tumsifu Yesu. Tupate baraka. Bwana